Tumeamua kuungana ili kuweza kusisitiza serikali yetu kwa kuhusu haya mambo ya hizi kodi ambazo zinatushinda uzito kwa kweli. Kwa kama usipompa mtu sijui risiti kutoka faini ya milioni 3 imefika hadi milioni 15. Yaani kwa kweli ni urefu mrefu sana.
Service levy tulikuwa tunalipa 120,000 kwa mwaka, lakini sasa hivi tunaambiwa 240,000. Mpaka serikali ije iongee na sisi tusikilize, tutaelewana na biashara zitaendelea.
Ukiangalia mapendekezo ya wafanyabiashara wengi wanaiomba serikali kwa maana ya kwamba VAT iwe inaangaliwa zaidi kwenye sehemu za uzalishaji. Kwa mfano Tanzania tunavyo viwanda, lakini pia tunayo mipaka ya nchi, mipaka yetu mbalimbali. Tuna kama hizi airport, viwanja vya ndege, tuna bandari. Swala la VAT walau liwe linaishia pale.
Tunaweza tukafunga maduka, lakini haina maana kwamba tutaacha kuuza bidhaa, ila mara mtakapotupata, manake hapata kuwa rasmi na wewe hautapata mlango wa kutufanya nini, wa kutuchaji.
Tuoneni huruma, mashine yenyewe mabovu, tunanunua mashine lakini mashine hazifanyi kazi. Vigoli kama hivi, mtaji mdogo, mnalazimishwa kununua mashine. Kweli jamani, biashara zenyewe zilivyokuwa ngumu, eh? Mashine 600,000 unanunua mashine lakini siku mbili imeharibika, wanakutengeneza 250,000.